أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari. A'adhana Allahu min dhalik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na Muislam, tunaingia moja kwa moja katika mada nimeandaa leo. Mada inasema kwamba mimma khuliqatil jin. Mimma khuliqatil jin, majini yaliumbwa katika kitu gani? Majini yaliumbwa katika kitu gani? Nasema kama innal ayati alqur'aniyya wal ahadithi an-nabawiyya tadullu dilalatan qati'a ala anna al-jinni khuliqu min nari. Anasema kwamba hakika ndio hakika aya za Qur'ani na hadithi ambayo zilipokelewa zinajulisha moja kwa moja kwamba majini yaliumbwa katika moto. Aya ya kwanza, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Aya Surat Ar-Rahman aya ya 15 nasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa khalaqal janna min marijin min nari, maana majini yaliumbwa katika muwako wa moto, min marijin min nari, katika muwako wa moto ndiyo majini yaliumbwa. Maana na aya nyingine ya pili ambayo inapatikana aya nyingine ya pili Surati Hijri aya ya 27, Allah asemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Allah asema na majini tuliyaumba min qabl min nari samum, kabla katika moto wenye kuwaka, moto wenye kuwaka, min qabl min nari samum, min nari samum, maana katika moto wa kuwaka. Maana majini Allah kayaumba, ameumba kabla katika maji, katika mwako wa moto. Maana dalili ya kwamba majini yaliumbwa katika nini? Katika mwako wa moto. Waqala Iblis, Ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Na Ibilisi yeye akasema, ala kanukulu kauli yake, akasema kwamba mimi umeniumba katika moto na mwanadamu umemuumba katika udongo, katika moto. Maana majini yaliumbwa katika nini? Katika moto. Unaona Islam. Ama hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na Muslim na Ahmad, Mungu awaridhie, an Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khuliqatil malaika min nuri wa khuliqal janna min marijin min nari wa khalaqa Adam mimma wusifa lakum. Anasema kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema malaika waliumbwa katika moto, katika nuru. Khuliqatil malaika min nuri, wa malaika waliumbwa katika nuru. Wa khuliqal janna min marijin min nari, na majini wakaumbwa katika mwako wa moto. Wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum, na Adam akaumbwa katika udongo. Adam aliumbwa katika udongo. Hii ni hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya na hadithi zimethibitisha kama majini yaliumbwa katika moto, katika moto. Unaona Islam? Sasa ndio tujue ni viumbe kama vile sisi tumeumbwa katika udongo, lakini hivi sasa tunaumbwa kutokana na manii. Na vile vile hata majini yaliumbwa, asili yao majini ni moto, lakini hivi vinazaana ni kati vinaumbwa, Allah anaviumba tena kupitia tena manii vile vile. Asili yao ndio moto, lakini hivi Allah anaviumba sio ndani ya moto tena. Allah anaviumba katika manii vile vile. Kama vile sisi asili yetu ni udongo, lakini sasa hivi sasa Allah anaendelea kutuumba sio wanadamu kupitia katika manii, katika maji. Na majini vile vile asili yao ni moto, lakini hivi sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuviumba sababu vinazaana vile tunavyozaa sisi na vile vinazaa katika njia ya manii vile vile vinakutana mwanamke na mwanaume. Nafikiri nimezoea kule katika majini kuna wanawake na kuna wanaume, na ndio maana wanapata kuzaana. Jini peke yake mwanaume hawezi kupata eti apate mtoto bila kuwa na mwanamke, kama vile wewe mwanaume hauwezi kupata mtoto mpaka upate mwanamke. Unaona? Ndio hivyo vinaoana, majini kwa majini anaoana na wanadamu kwa wanadamu anaoana. Hakuna ruhusa mwanadamu aende kuoa jini au jini aje kuoa mwanadamu, hakuna. Mfanya hivyo wewe ni motoni, ataingia motoni milele wala hataopolewa. Unaona? Sasa majini waliumbwa katika moto kama gisi Allah kasema na Qur'ani na hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imezungumza kama majini yaliumbwa katika moto. Unaona, inshallah ndio mada ambayo tunaishia hapo. Tutambulishe majini kama ni kama vile sisi viliumbwa katika moto, lakini Allah anaendelea kuviumba katika kupitia katika manii, na kama vile sisi tuliumbwa katika udongo, lakini Allah anaendelea kutuumba kupitia katika manii, na vile vile majini na sisi namna moja. Inshallah, subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.